Huu mwendo wako sio, utafeli. Hakupambi pambi. Ukija uko sawa sawa, atakwambia kijana, shikamana na hili jambo, hili jambo litakusaidia baadaye. Hawa ndio wazee wenye busara, sio wale wazee ambao waangalia upepo wavuma vipi. Huyu nikimwambia hivi atakasirika, hata unipa hela tumbaku huyu. Bwana, unavyofanya sawa, hata kama kosea fanya. Huyo hana busara, kwa sababu haeki jambo sehemu yake. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anasema ya Musa innahu ana Allahu al-azizul hakim, ewe Musa, mimi ni Allah ambaye nina nguvu isiyoshindwa, al-hakimu, tena mwenye hikma, naeka kila kitu sehemu yake panapostahiki. Ay ana Allahu al-qawiyyu al-qadir al-azizu alladhi la yuqhar al-hakimu alladhi yaf'alu kulla shay'in bihikmatin wa tadbiri. Wa alqi asak fi'lu amri min alqa yulqi ilqa'an. Wa alqi asaka ni fi'lu amri mabniyun ala hadfi harfi al-illa, wa huwa harfu ya ila iliondolewa ni ipi hapo? Aliyao. Nani huyo? Mashaallah, tunao kina Kisai hapa na kina Ibn Jinni. Wal kasratu dalilu alaiha. Asante, mumtaz. Asli yake ni alqa yulqi bilya, ni mu'tal bilya. Hiyo kasri hapo kwenye kafu ndio inatuonyesha kuna ya iliondolewa ambayo ni alamatu aljazmi. Wa alqi asaka falamma raaha tahtazu kaannaha jannun walla mudbiran wa lam yu'aqib ya Musa la takhaf inni la yakhafu ladayya almursalun. Baada ya kuelezwa hayo, Allah tabaraka wa taala akamwambia Musa, wa alqi asaka, tupa chini fimbo yako. Musa alikuwa na fimbo, na fimbo ndio ile aliyoulizwa kule, wa ma tilka biyaminika ya Musa, qala hiya asaya. Wakati ameshika fimbo aliulizwa kule katika training nyingine, anaulizwa Musa, mkono wako wa kuume kuna nini? Asema hii ni fimbo yangu, atawakau alaiha, mimi kazi yangu nikitembea naegemea na nashungia wanyama wangu, waliya fiha maaribu ukhra, na pia ina malengo mengine, naweza nikafika nikaona tunda liko mbali nikachucha kaangusha tunda. Ambwa ndo kazi unayojua ya fimbo hiyo, ina kazi kubwa kuliko hizo. Unaona? Hiyo ina kazi nyingine kubwa kushinda hizo za kuchungia wa ng'ombe, sijui farasi na nini. Nitakupa kazi zake ambazo utaona. Kwa hiyo kule kwenye Turi Saina, Allah tabaraka wa taala akamwambia Musa wa alqi asa. Kisa ni kile kile, lakini kimekuja kwa siaki tofauti. Sijui tumeelewana eh? Huku kimekuja mubasata, huku kimekuja shwea mudhayyaka. Lakini kisa ni hicho hicho. Usiseme kwamba ilikuwa ni siku mbili tofauti au siku nne tofauti, kwa sababu vimetajwa mara nne visa hivi au mara tano kwenye sura mbalimbali. Kisa ni kile kile, lakini angalia Allah alipokuwa fundi, anakitaja kwa design ya siaki ya sura na upanafu wake na mahitaji yake ya sura hiyo. Huku aweza akakitaja kipanafu, huku akakifanya kutokana na mahitaji ya mawaidha yanayopatikana kwenye sura fulani, lakini kisa ni hicho hicho. Wa alqi asaka, na itupe chini fimbo yako. Falamma raaha tahtazu, Musa alipoiona fimbo ile ikitingishika, kaannaha janu, kana kwamba ni jinyoka, wala mudbiran, aligeuka na kukimbia, wala yuaqib, na wala hakurejea nyuma, hakurejea nyuma. Fimbo yake mwenyewe, lakini imekuwa nini? Na hapa ni kawaida. Wajua lile jifimbo sio Musa tu, hata angekuwa mtu yoyote, kwa sababu fimbo ile labda ingeligeuka kuwa mti, isingemtisha nani? Isingemtisha Musa, kwa sababu fimbo inatokana na nini? Na mti.
Lakini fimbo ile limegeuka kuwa nyoka, ni vitu viwili tofauti. Maana ingegeuka mti, labda angefikiria kumbe hii fimbo saa nyingine inageuka kurudi kwenye asili yake ya mti. Lakini fimbo haikugeuka mti, imegeuka kitu tofauti na mti, imegeuka joka. Kwa hiyo ule ubinadamu ukampata. Allah anasema falamma raaha tahtazu, muda alipoiona fimbo imegeuka ile inatingishika tingishika, kaannaha janun, kana kwamba ni nyoka, wala mudbiran, aligeuka na kurudi nyuma, wala yuaqib, na wala hakurejea tena. Ya Musa, akaambiwa ewe Musa, la takhaf, usiogope, inni la yakhafu, hakika ya mimi hakuna kawaida ya kuogopa, ladayya almursalun, kwangu mimi mitume mursali. Hakuna kawaida hiyo ya kuniogopa mitume mursali. Ni watu ambao mimi nawapa maelekezo na wao wanasikiliza vizuri kwa lengo la kufikisha dawa. Illa man dhalama, isipokuwa yule ambaye amedhulumu, thumma badala husnan ba'da su, kisha akabadilisha wema baada ya uovu, fa inni ghafurur rahim, hakika mimi ni msamehevu mno na mrehemevu mno. Illa man dhalama, alistithna munqati, isipokuwa man dhalama, mwenye kudhulumu, thumma badala husnan, kisha akabadilisha wema, baada suin, baada ya uovu, fa inni ghafurur rahim, hakika mimi ni mwingi wa msamaha na mwingi wa rehma na huruma. Kwa sighatu mubalagha, rahimun wa ghafurun ala wazni fa'ulun wa fa'il. Sighatu mubalagha dalalatu ala kathratu ghufranillah wa dalalatun ala rahmatu wa kathratu rahmatillah. Allah ni rahimu sana kumshinda yoyote unamjua katika wale ruhama. Allah ana huruma kushinda wote wenye huruma, na ndio maana mara nyingi au karibia sifa zake zote zinapokuja zinakuja katika sigha tu mubalagha, kuonyesha hakuna mwanadamu anayeweza kufikia huruma ya Allah, wala hakuna mwanadamu atakayeweza kufikia msamaha wa Allah. Msamaha wa Allah haufananishwi na msamaha wa yoyote, na huruma ya Allah haifananishwi na huruma ya yoyote. Allah anatuonea huruma sana. Ndio maana unapomwelekea Allah tabaraka wa taala kwa kutubia, Allah anakuelekea kwa msamaha haraka haraka. Man atani yamshi ataituhu harwala, mwenye kunijia kuniomba msamaha akitembea polepole, mimi namjia kumletea msamaha wake huku nkikimbia haraka haraka. Ni huruma iliyoje kwamba msamaha wa Allah uko haraka, ukibipu yeye yapiga kibipu tu, wala halazi, kwa sababu Allah tabaraka wa taala ni rahimu, huruma yake imevuka ile mipaka ya kibinadamu. Allah tabaraka wa taala tumuomba atufinike na huruma zake na msamaha wake. Wa adkhil yadaka fi jaybika takhruj bayda, na ingiza mkono wako katika mfuko wako, katika mpasuko wa nguo yako, takhruj bayda. Imekuwa ni majzum takhruj kwa sababu ni jawabu talab. Wa adkhil takhruj ni fi'l mudhari majzum li'annahu jawabu al-amri. Ingiza utatoka, ingiza mkono wako utatoka. Kama hiyo utatoka, maana yake inajibu ile ingiza katika lugha ya Kiarabu. Ndio maana imekuwa ni majzum, wanaita jawabu al-amri. Wa idha qila lakum tafassahu fil majalis fafsahu yafsahi Allahu. Imekuja majzum kwa sababu ni jawabu al-amri, fafsahu yafsahi. Tumeelewana eh? Hii inakuja mara nyingi katika Qur'an. Wa adkhil yadaka fi jaybik, ingiza mkono wako katika nguo yako, katika mpasuko wa nguo yako, takhruj baydha, utatoka mkono wako hali ya kuwa ni mweupe, min ghairi su'in, bila ya tatizo lolote, bila ya maradhi ya aina yoyote. Maana yake weupe uliokuwa mkono wa Musa akiingiza kwenye kanzu yake akiutoa, kama unavyoona balbu hivi nang'aa. Sasa Allah tabaraka wa taala anasema min ghairi su'in, kwa nakra, pasi ya tatizo na maradhi ya aina yoyote. Maana wengine wasija wakasema Musa ana maradhi, waona mkono wake saa nyingine akiutia akiutoa na tukae. Allah anasema hapana, huo ni muujiza, sio maradhi. Min ghairi su'in fi tisi ayatin ila fir'auna wa qaumihi, ikiwa hiyo ni katika ndani ya zile ishara na miujiza tisa, ila Firauna, itakayopelekwa kwa Firauna wa qaumihi, na watu wake. Musa alipewa miujiza tisa, miwili ikiwa ni hiyo madha wa madha, fimbo, wa pili ni nini? Ni hiyo nini? Mkono kutoka mweupe akiuingiza kwenye nini. Miujiza mingine ni ipi? Nani atatusaidia? Naam Sheikh. Ndio hiyo fimbo hiyo. Bahari simebwa na fimbo ile. Ndio hiyo fimbo ilifanya kazi pale. Naam. Damu, walipewa damu, yani ilikuwa vyombo vyao wanavyoweka maji basi mpaka wakifenua kuna damu. Vyombo vina damu. Mwingine vyura vile, asante. Mwingine nataka niwaamshe kidogo maana naona masinzia. Mwingine upepo. Upepo hapana. Hapana, pua hapana. Chawa, kumal, asante. Ya ngapi hizo? Tumetaja ngapi? Vyura, damu, chawa na nini nyingine? Kiza? Hapana. Nzige, asante. Nne hizo. Na zile mbili zimekuwa ngapi? Sita. Bado ngapi? Bado tatu. Tatu zipi? Damu hatujaingiza. Haya, ya saba hiyo. Zimebaki mbili. Subhanallah. Sisi zimekuja kwenye surati Chawa tumeshataja. Ala kulli hal tutazitaja kwa mfululizo insha Allah. Wa adkhil yadaka fi jaybika takhruju baydaa min ghairi su'in fi tisi ayatin, ikiwa ndani ya ishara na miujiza tisa, ila Firauna, kwenda kwa Firaun, wa qaumihi, na watu wake, innahum kanu qauman fasiqin, hakika ya hao walikuwa ni watu mafasik, watu wabaya kabisa, Firauna na watu wake. Falamma jaatuhum ayatuna, Allah tabaraka wa taala anasema ilipowafikia wao miujiza yetu, mubsiratan, hali ya kuwa iko wazi kabisa, qalu, walisema kumwambia Musa, hadha sihrun mubin, hakika hii ni uchawi uliokuwa wazi kabisa. Wao hawakuzingatia kwamba ile ilikuwa ni miujiza, bali wao waliona kwamba ni uchawi kutoka kwa Musa, kwa sababu kipindi kile kilikuwa na wachawi wengi. Kwa hiyo na wao pia wakasema kwamba ni uchawi. Lakini kweli walikuwa wakiona ni uchawi? Hapana, walikuwa wakijua wazi kwamba sio uchawi. Wenyewe wanasema ukitaka kumuua paka mpe jina baya. Wale walijua wazi kwamba aliokuja nao Musa si katika uchawi, walijua, lakini hawataki. Kama hawataki, watawaaminisha watu vipi waachane na Musa? Ndio pale walipomwambia kwamba yule Musa ni mchawi.
Yuridu an yukhrijakum min ardhikum bisihrihi, Musa ataka watoe nyinyi kwenye ardhi yenu na nchi yenu kupitia uchawi wake. Na siku zote mtu kutolewa kwenye mji wake ni jambo zito, yuko radhi afe, lakini hakubali kutolewa. Wameona Firauni alivyotumia mbinu kali, hawakuchonganyisha watu. Kama sisi hapa mtu awaambie nyinyi mwatakiwa sasa mtoke hapa mkaishi Msumbiji, nyote watu wa Tanga mkaishi Msumbiji, mtakubali? Ndio hivyo. Kwa hiyo mwatafutiwa jina baya, mtu apewa alafu ili apate kuuawa. Falamma jaatuhum ayatuna mubsiratan, Allah anasema zilipowajia ishara zetu na miujiza yetu hali ya kuwa ikiwa wazi, qalu, walisema hadha sihrun mubin, huu ni uchawi uliokuwa wazi. Wajahadu biha, wakaukanusha. Wastaiqanatha anfusuhum, na nafsi zao zikayakinisha muujiza hiyo kwamba ni miujiza. Dhulman wa uluwa, lakini walikataa kwa dhulma tu na kwa kibri. Ndicho kilichowapelekea wakatae. Dhulman wa uluwa, kwa dhulma na kwa nini? Na kwa kibri. Lakini nafsi zao, Allah anasema wastaikanatha anfusuhum, nafsi zao zilikuwa zinayakinika kwamba yule ulikuwa ni muujiza, zinayakini nafsi zao kwamba ule ni muujiza, lakini waliukataa kwa nini? Dhulman wa uluwa. Kuna takdimu na taakhir. Wanasema wajahadu biha dhulman wa uluwan wastaikanatha anfusuhum, ilikuwa si yake iwe hivyo. Tumeelewana eh? Walizikataa na kuzipinga kwa dhulma na kibri tu. Wastaikanatha anfusuhum, hali ya kuwa nafsi zao zinayakinisha kwamba ile ni miujiza kweli kutoka kwa Allah, lakini kwa sababu wana kibri, wana dhulma katika nafsi zao, ndipo walipozi kuikataa ile miujiza. Fanzur kaifa kana aqibatu adh-dhalimin, almufsidin. Naam, ona basi kwa mazingatio Muhammadi, jinsi ya mwisho uliokuwa wa wale mufsidina, wenye kufanya uharibifu, ulikuwaje mwisho wao? Maana yake mwisho wao ulikuwa ni mbaya, ni mwisho ambao haukuwa na kheri, ulikuwa ni mwisho wa maangamizi. Firauna pamoja na ifsadi yake, lakini mwisho wake Allah tabaraka wa taala alimzamisha kwenye bahari. Ile ile fimbo ambayo ilikuwa inamuonyesha muujiza wa kutokea jinyoka akavila vile vinyoka nyoka vya wachawi wake, fimbo ile ile ikawa ni sababu ya yeye Firauna tena kunywa maji kwenye bahari na kufariki kwake. Kwa hiyo Allah anamwambia mtume wake, angalia kwa mazingatio namna mwisho wa watu wabaya na watu wa ifsadi ulikuwa wa aina gani. Maana yake mwisho wao haukuwa mzuri. Hii ni maana kwamba kila mwenye kufanya ifsadi fil ardhi, basi mwisho wake hautokuwa mzuri. Na tunapozungumzia ifsadi, maana yake ni kwamba ni kufanya yale ambayo yanamkasirisha Allah. Tumeelewana? Mwenye kufanya yale yenye kumkasirisha Allah, maana yake amefanya ifsadi katika ardhi. Ardhi hii haitakiwi kufanya yale ambayo yanamkasirisha Allah, yanatakiwa tufanye yale ambayo yanampendeza Allah tabaraka wa taala. Walaqad ataina Dauda wa Sulaimana ilman wa qala alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. Allah tabaraka wa taala baada ya kumzungumzia Musa alayhi salatu wassalam, sasa anamzungumzia Nabiullahi Daud pamoja na mtoto wake Suleiman. Anasema kwa yakini tulimpa Daudi na Suleimani ilmu kubwa. Waqala alhamdulillah, na wakasema kwa pamoja sifa njema zote zinamstahiki Allah, alladhi faddalana, ambaye ametufadhilisha sisi, ala kathirin min ibadihi almu'minin, juu ya wengi katika waja wake walioamini. Tumwombe Allah tabaraka wa taala ajalie kwa fadhila zake na ukarimu wake yale ambayo tumefundishana katika mwanzo wa sura hii yawe katika mizani zetu siku ya Kiyama, na ajalie ufahamu mzuri katika yale ambayo tunayapitia. Rabbana arina alhaqa haqqan warzuqna tibaa Wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kisa hiki nafikiri tutakuja kichukua katika darasa zinazokuja kwa sababu ni kirefu na kina mazingatio. Kutokana na muda wetu hatuwezi kukimaliza. Inshallah Allah tuweke salama, siku ya Jumamosi tutakuja kianza kwenye darasa yetu.
Sasa maswali
Naam, tafadhali.
na maswali kama mawili.
Naam.
Pale Musa alipo, I mean not Musa, Firauni alipozamishwa baharini, je, kuna habari yote ambayo inaonyesha kwamba ali ya kutoa yani maji kumtupa nje kwa kitendo chako au alipotea moja kwa moja baharini?
Allah tabaraka wa taala kasema al-yawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka. Haya, leo tutakihifadhi kiwiliwili chako ili watakaokuja baada yako wajizingatie. Kwa hiyo Allah alimuhifadhi. Allah alimuhifadhi. Pamoja ziko kauli zinasema huyu wa maonyesho ya sasa sie, wallahu a'lam, lakini Allah amezungumza atamuhifadhi na watu walipata mazingatio kupitia Firauni.
Na ndio ambaye mpaka sasa hivi yupo
Semekana.
Swali la pili hapa kidogo ni kiwazi.
Naam.
Ya Musa innahu ana Allahu al-Azizul Hakim. Yani kwa nini Allah anasema basi inni ana Allahu al-Azizul Hakim?
Sija kuelewa swali lako.
Yani hapa imesema
Ya Musa innahu, hakika si jinginelo, sio hakika mimi.
innahu, hakika mimi.
Hiyo ni amri na shani.
Basi imeshatosha.
Hakika amri na shani. Naam.
Imeshatosha.
Asante. Naam.
Katika hii aya 10 tunaona Musa alipoambiwa itupe fimbo yake, baadaye ikawa inatingishika, akaogopa akakimbia. Lakini Allah akamwita, ya Musa la takhaf inni la yakhafu ladayya almursalin. Kwa maneno haya yanaonyesha alikuwa anampa taslia ili azidi kuwa madhubuti.
Asante.
Sasa hii aya iliyoendelea mbele ya 11 inasema illa man dhalama thumma badala husnan ba'da su'i. Hapa huyu aliyekusudiwa atakaye dhulumu katika miongoni mwa hao mitume au binadamu wa kawaida. Naona kama
Aya ya nyuma kabla hiyo inasemaje?
hii ya nyuma inasema wa alqi asak falamma raaha tahtazu kaannaha jan walla mudbiran wa lam yuaqib.
Naam. Naam.
Ndo akasema ya Musa la takhaf illa inni la yakhafu ladayya al-mursalin. Ndio ikafuatia illa man dhalama.
Naam. Naam. Musa illa man dhalam, yani bado ni taslia ya Musa. Musa kabla ya kwenda Madian, sijui mmelewa swali lake au nirudie? Limeeleweka swali? Musa kabla ya kwenda Madian alipatwa na jarima ya kuua Mkipti pale Masri. Kwa hiyo lile suala ilikuwa ni dhulma ile. Tuelewana eh? Lakini Allah tabaraka wa taala alimsamehe. Tuelewana? Aya zimekuja kwamba amesamehewa dhambi zake. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala kwenye hili tukio kubwa anamkumbusha kwamba wewe ile dhambi yako isikuumize kule. Ulidhulumu nafsi, lakini faghafartu anka, lakini nimekusamehe. Tumeelewana eh? Ndio maana akamwambia illa man dhalama, isipokuwa yule ambaye amedhulumu kisha akatubia, mimi ni msamehevu. Maana yake hata wewe ulimdhulumu Mkipti kule katika kuamua ulimpiga, lakini nimesamehe. Bado ni maliwazo na kuonyesha kwamba Allah yuko karibu naye na anamsamehe, amemsamehe. Tumeelewana? Naam.
Kwa Musa tu, sisi wengine hatumo.
Hatuingia kwa sababu Qur'ani Wenyewe wanasema al-ibratu bi umumi lafdhi la bi khususi sabab. Qur'ani ikija hata kama imemtaja fulani, lakini mazingatio lile jambo kuenea kwa watu wote. Kwa hiyo hata sisi tunapokuwa tumedhulumu, maana yake tumefanya makosa, basi tumrejee Allah tabaraka wa taala, yeye atatusamehe. Hata sisi twaingia.
Sasa nikiuliza hapo katika swala iliyowekwa
Naam. Naam.
ile kutenda mema, ni tendo gani alilofanya mpaka amsamehe? So kufanya mabaya atakiwa ufanye mema, mema yapi aliyofanya?
Waweza ukafanya mabaya, ukafanya mema yakafuta yale, lakini
Huyu Musa
kuna mabaya mengine yafanywa na yafutwa na toba tu. Kumwelekea Allah kwa toba na kukubalia.
si anasaidia wale watoto wa kike.
Ni mengi, hilo ni mojawapo, lakini ndio tunazungumzia toba. Sio lazima unapofanya kosa ukaleta zuri ndio likafutwa tu, lakini unaweza ukafanya pia ukaleta toba ukamwelekea Allah, Allah anakusamehe. Bora uwe mkweli katika kutubia kwako. Musa katika mazuri mmojawapo ni kuwasaidia wale wasichana ambaye mmoja baadaye alikuja kuwa ni mke wake. Naam.
Ustadhi, hapa kuna sehemu sija nini sikumbuka vizuri hii aya ya kwamba walqa asaka falamma raaha tahtazu kaannaha jannu walla mudbira.
Naam. Naam.
Sasa hapa alipokimbia hapa mbele tunaona walam yarji, hakurudi, si ndio? Alafu huku mbele akanadiwa tena ya Musa la takhaf.
Maana alipoenda hakurudi pale mpaka alipoitwa rudi ndo akaambiwa.
Alipofika mbele alirudi tena.
Maana yake alirudi kwa amri, lakini pale alipoenda mwenyewe bila kuambiwa chochote hakurudi, alienda moja kwa moja mpaka alipoambiwa njoo mimi ni fulani, ndipo aliporudi. Lakini wakati ule alipokuwa yeye mwenyewe na nafsi yake tu, hakusikia sauti yote, alienda tu moja kwa moja, hakurudi tena kule alikokimbia. Naam.
Ustazi, ukiuliza kwa mwanzo kabisa unachambua hatua asili, alafu kusema kwamba la mubaddila likalimati, kwamba hakuna atakayebadilisha maneno ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Lakini sasa hivi tumeletewa Qur'ani mpya, kuna suratul Tufaha, kuna suratul Furuji,
Suratul Furuji.
Lina, kuna suratul Corona.
Suratul Corona.
Zipo.
Aha.
Sasa hapo inakuwaje? Na Mwenyezi Mungu tayari kashasema la mubaddila likalimati.
Zimeletwa na nani hizo?
Mimi si bahati ninazo.
Zimerushwa kwenye mitandao, kwenye TikTok huko zinarushwa,
Ha? Zimerushwa kwamba zatoka kwa Allah hizo.
lakini sio hii, imetengenezwa nyingine.
Sasa sema kama zatoka kwa Allah, ila wenyewe makusudio kwamba wazitumie hizo Qur'ani ile iwe kama ni Qur'ani, na pia wanasoma bismillah kama tajwidi vile vile kama unavyosoma Qur'ani.
Waliotengeneza kina nani?
Sina uhakika kama
Wazungu. Sasa wazungu wao makafiri wewe utashinda nao. Walianza vita hivyo tokea wakati wa Muhammad makafiri. Hii ni mwendelezo, hakuna jipya hapo. Sisi ndio tuona jipya, lakini hakuna jipya, mbona kawaida tu. Tumeelewana eh? Watatengeneza sana, lakini Qur'ani hawawezi kuibadilisha. Unajua lengo lao nini? Lengo lao ni kufanya replace ya Qur'ani iliyopo, watu wa maili kwenye ile yao. Kama ilivyokuwa baadhi ya vitabu vya dini nyingine kuna matoleo mapya sio na nini, kwa Qur'ani nayo hivyo. Lakini Qur'ani hawezi kufanya hivyo kwa sababu Qur'ani imehifadhiwa kwenye maandishi na kwenye nini? Kwenye kifua. Mtoto wa miaka 7 anahifadhi juzuu 30. Utaweza kuwadanganya Waislamu kwamba kuna Qur'ani mpya? Mtoto wa miaka 7 hifadhi Qur'ani juzuu 30, msahafu mzima. Ni watoto wangapi dunia hii wamehifadhi Qur'ani? Ni vijana wangapi dunia hii wamehifadhi Qur'ani? Ni watu wazima wangapi dunia hii wamehifadhi Qur'ani? Leo utakuja na sura mpya ili wadanganye Waislamu, utaweza wapi? Qur'ani haikuandikwa kwenye msahafu tu ikawa inatosha. Qur'ani iko kwenye vifua vya watu. Labda uwe wote ndio utadanganya watu. Kwa hiyo haya yataenda, yatapita, dunia itaenda kama kawaida. Yalianza hapo zamani, sio mapya haya. Usiogope. Usiogope. Qur'ani iko humu. Naam.
Vipi kweli, si nimeona hizo shehe hapo tacheka kweli.
Mbinu nyingi tu. Naam. Naam, asante.
Ukisema Qurani imebadilishwa kwamba sasa inakuwa kama misikitini au mahala sura Corona inakuwa hapo ndio utasema kweli Qurani.
Imebadilishwa, lakini kule haijabadilishwa kule. Asante.
Lakini kizazi kijacho
Hakuna, hawawezi.
Kuna sura zilitengenezwa pia enzi hizo, lakini zikapotea zote. Ile ambayo ni sahihi imebaki mpaka leo, umeelewa?
Asante.
Maana hizo nyingine zote zina
Naam, swali la mwisho hili.
Mimi nauliza hapo kwenye kuogopa kwamba tunaona kwamba Musa aliogopa kwa sababu amefanya dhulma. Sasa na Mungu ameeleza kwamba mitume yake huwa haiogopi isipokuwa ile ambayo imefanya dhulma ndio itakayoogopa inapoona matukio yale ya ajabu. Sasa ni dhuluma gani ambayo ameifanya Mtume Muhammad? Kwa sababu naye tumemuona alipomuona Jibril kwa mara ya kwanza aliogopa naye vile vile akapata hofu sana. Kwa hiyo labda ni dhuluma gani iliyofanya mpaka amuogope Jibril?
Wallahi zipo kauli nyingi katika tarehe. Nyingine si dhulma, lakini ilikuwa kama ni makanyo au mafundisho kwa sisi. Mtume Muhammad yeye hakufanya, alitamani. Yasemekana katika baadhi ya siku katika mji wa Maka walikuwa na kawaida zao za mikusanyiko. Kuna siku na yeye alitamani kwamba aende na yeye akaone kama watoto wengine kabla kupewa utume, lakini mpaka muda ulipofika alipata usingizi, hakwenda mpaka yale mikusanyiko ya ovyo ili kaisha. Umeelewa? Allah alimuhifadhi tokea utotoni, lakini hakuwa na dhulma ambazo kama ilitokea kubwa kama vile ya Musa. Tumeelewana eh? Ni mambo madogodogo kama yale ya kumkunjia uso Abdullah ibn Umm Maktum. Tumeelewana? Na lengo lake halikuwa baya mtume kwamba anampuuza. Lengo ilikuwa kwamba huyu tayari ni Muislamu. Hawa wazee wa Maka hawa ndio siku zote na wawinda hawa. Leo wameingia kwenye shabaka yangu, nitakandili nao leo nivune hata wawili. Ndio alichokuwa akitaka mtume, lakini Allah pia alimwambia abasa watawalla anja. Wallahu a'lam. Ni mambo mengi, lakini hayakuwa ni makosa ya moja kwa moja, bali ilikuwa ni mafundisho na marekebisho kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Naam, swali la mwisho.
pale kisa cha Nabii Shuaib na alipokutana na Musa.
Naam.
Musa alikuwa bado hajapewa utume, sio? Kwa hiyo yeye pia hakutambua kwamba huyu mtume baadaye au
Kwa kuwa aliishi naye miaka 10 pale, mengi alijifunza kupitia kwa yule mzee, na huenda aligundua kwamba baadaye kwamba huyu ni mtume. Umesikia? Kwa sababu kuishi na mtu miaka 10 usimjue kwamba huyu ni mchawi au huyu ni alim au huyu ni hivi, ni ngumu. Aliishi kwenye nyumba yake pale muda mrefu. Kwa hiyo baadaye alikuja jua, nafikiri kwamba huyu ni mtu wa hivi, hekima zake zile na nini, alikuja jua. Na mitume wanakuwa na majukumu mengi ya kijamii.
ila kwa upande wa Shuaib sasa
Hakumjua kwamba huyu ni mtume.
yeye alifahamu au mpaka anaondoka hakujua kabisa.
Hakujua, kwa sababu mitume pia hawajui ghaibu. Mitume hawajui ghaibu isipokuwa wale ambao Allah tabaraka wa taala anawafunulia katika mawali wake. Lakini Qur'ani haikumzungumzia kwamba Shuaibu alimjua kwamba huyu atakuwa mtume, atakwenda kwa utume njiani. Hakujua hilo. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.